Kutegea kwenye runinga ya NTV, tuendeleze taarifa zetu za mashinani. Wavuvi katika fuo za Ziwa Victoria, kaunti ya Busia, sasa wanalalamikia ukosefu wa hatimiliki za ardhi zao, hatua wanayosema inalemaza juhudi zao za kuboresha mazingira katika fuo hizo. Wakazi hao ambao wengi wao ni kutoka maeneo ya Funyula na Budalangi wanasema hatua hiyo imechangia katika kufukuza wawekezaji, jambo ambalo limeathiri shughuli za uvuvi. Robert Malala anatupa taswira kamili.
Hapa ni kando mwa Ziwa Victoria na ninakutana na baadhi ya wavuvi katika ziwa hili wanaoelezea baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo kutokana na hali ya kukosa hati miliki ya mashamba za fuo hizi. Wanasema kwa ukosefu wa hati miliki unaokosesha uwezo wa kujiendeleza, ikiwemo kujenga miundo misingi, kuleta wawekezaji wa kuwasaidia kutekeleza miradi za maendeleo, huku wakitaka serikali kuingilia kati na kutafuta suluhu la kudumu.
Hii beach yetu kukosa title deed ndio inafanya our goons kuingia hapa na kuchukua title ninio, kuchukua hii sehemu yetu, kwa sababu tukiangalia pale awali wakati 11 ilikuja, hata unapotazama hiyo miti tulipanda tukijua kwamba tunapanda kwenye ufuo wetu, lakini kimaajabu ajabu ama kimiujiza miujiza, ilipofika 2209 ikapatikana kwamba kuna jamaa amejitokeza anasema kwamba huu ufuo ni wake, hata akatusimamisha sisi kufanya miradi zetu. Hatuwezi fanya kitu chochote kwa saizi, huwezi jenga hapa chini.
Mambo ya title deed, nakwambia hiyo sasa ndio athari kubwa sana. Si kwa bichi yetu peke yake, bali hata kwa hizi bichi zingine, na imezuia hata nyingi kuwa na mradi wa serikali.
Mashamba haya yote yenye yako along the lake shore, bado watu wana claim haya mashamba ni yao. Sisi bado hatujakuwa na title deeds kama BMUs wengine. Kuna BMUs pengine zingine zenye ziko na title deed, lakini hapa kwetu bado hatujaacquire title deed, na hiyo ndio jambo yenye iko hapa yenye inatupa changamoto kwa ajili hauwezi jenga size structure yote hapa chini. Ndio tunaomba serikali kwa hasa sana sana waingilie along the lake shore, waangalie, wa survey. Sasa tunafaa tuwe na title deeds ili tuwezeshwe kufanya miradi yetu kama beach management unit. Unakuta landing site hauwezi, boat haziwezi kuland kwa ile idadi yenye inatakikana kulingana na mashamba ya watu.
Kwa sasa changamoto inasalia kwa serikali ya kitaifa, viongozi wa eneo hili kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wavuvi katika fuo zote eneo bunge la Budalangi wanapata hati miliki ya mashamba zao. Robert Malala, NTV Mashinani, katika ufuo wa Mulukobe, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Naam, asante sana Robert Malala. Na Azizi mtazamaji, nafahamisha ya kwamba taarifa za NTV jioni zingali zina